Moja, maneno ya watu yanaua. Kichwa kinasema uishi kwa neno la Bwana siku zote, lakini tupo kwenye hasara, hasara za kuishi kwa maneno ya watu. Pointi ya kwanza, andika: maneno ya watu yanaua kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya watu yanaua kimwili na kiroho. Yohana 8, andika 51, tutasoma kwa sababu ya muda wetu. Nikupe mfano huu. Tunapozungumzia habari ya kwamba maneno ya watu yanaua kimwili na kiroho. Kwa mfano, mtu ukiwa unaumwa, unaumwa sana, unaweza wakati mwingine ukaenda hospitali. Ukishaenda kule hospitalini kule, ukaambiwa kwamba hivi, ugonjwa wako huu ni bahati nasibu kupona. Watu wengi wakishapataka huu ugonjwa, kupona huwa inakuwa ni bahati nasibu, au huwa inakuwa ni bahati kupona. Ila neno kwa mtu unayeumwa, umeenda hospitalini au umeenda kwa wataalamu wa afya, unaumwa, unapata shida, anakwambia kajaribu tu kutumia hizi dawa, lakini huu ugonjwa ni changamoto sana. Watu wengi kupona kwake huwa inakuwa ni bahati. Ila neno kwa wewe mgonjwa linakutengenezea nini ndani? Bwana Yesu asifiwe. Linakutengenezea mauti, hilo limekumaliza kabisa, kwamba ugonjwa huu ni bahati sana kupona. Zaidi sana ni kutuliza maumivu. Zaidi sana hawaponagi isipokuwa kunatuliza tu maumivu ili ukae sawa. Ugonjwa huu ni wengi hawaponagi. Hayo ni maneno ya nani? Ya watu. Kwa mtu uliyeokoka, hayo ni maneno ya nani? Ya watu. Lakini liko neno la Bwana moja ambalo linasema ya kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani nisiloliweza? Bwana Yesu asifiwe. Neno la watu linasema huo ugonjwa ni bahati kupona. Neno la Bwana linasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani nisiloliweza? Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa neno la Bwana ili uwe salama. Kuna mama mmoja, nikupe ushuhuda. Huyo mama